Vijana wanatumia kwa hii kaunti. So kwa kifupi, ni dawa gani sana watoto wanatumia na wanatumia namna gani hiyo dawa? Dakika ni 5 peke yake. Dawa ni gani na wanatumia kwa njia gani?
Shukran sana. Lakini warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa majina naitwa Abdi Adan Shabo, wengi wananijua kama Abdi Shabo. Mimi ni mwanaharakati na nafanya na shirika linaitwa Isiolo Human Rights Defenders. Mimi ndio program lead person. Kutoka 2015-16 wakati kete ilipoanza kuingia Isiolo, mimi ndo mtu wa kwanza kugundua kete Isiolo, na immediately nikashare na county commissioner wakati huo, Bwana Natembeya, ambaye ni governor ya Trans Nzoia County saizi. Nilipata vijana waliponiona walikimbia, nikachukua, nimekaa Mombasa, nimekaa Malindi, naelewa kete. Immediately nikaongea na county commissioner. Tulianza harakati wakati hiyo, tukasema tuupige vita, lakini sisi kama jamii ya Waislamu, kama jamii ya Isiolo tunajijua. Hatukuchukua serious, tuliacha ikiwa hapo ndio ilikuwa wakati mzuri wa kupiga vita. Tukalenga, ikamea. Baada madhara imezidi, ndo leo tunaanza kulalamika. Kurudi tu kwa madawa ambazo ziko hapa Isiolo, zamani tunajua vizuri sana pombe, sigara, marungi ama mnaita miraa. Alafu kuna ile vile Madam Wanakada amesema, tuko na hii tap tap. Wenye wanatafuna marungi wanaita nini? Accessories, tools ya kuongeza kwa miraa, steam ipande. Alafu tuko na bangi, lakini bangi yenyewe kwa saizi imebadilika. Zamani bangi ambayo inafika hapa Isiolo ni bangi kutoka sehemu ya juu, lakini baadaye ile bangi imeingia ni ile inaitwa shasha kutoka Ethiopia, na hiyo ndio imebadilisha mambo. Tukiongea madawa mengine ambayo iko ni antidepressants ambazo ni hizo tap tap tunaita, alafu kuna ingine inaitwa codeine. Codeine ni syrup ya homa ama mafua, cough syrup. Zamani tunanunulia, ukiwa na cough unanunua codeine, unameza kwa kijiko moja 5 ml ama 10 ml. Ajabu ni kwamba imegunduliwa hii ni dawa ya kulevya. Mtu ananunua chupa moja ama mbili, anaweka kwa soda ama kwa maji, anakunywa, ni ulevi. Watoto wetu wengi wanatumia hiyo. Kuna dawa ingine ambaye inaitwa Rohypnol, ambaye kwa lugha ya security wanaita rape drug, kwa sababu utapata wasichana wetu wa Kiislamu wengi mdomo hapa inakuwa ni blue. Hiyo dawa ni tembe wanamumunya, na tembe hili mara mingi wanapotumia unasikia kuwa na hisia ya kutaka mwanaume. Ndio sababu kwa security language wanaita rape drug. Msichana anapotumia hawezi kujizuia, anaweza kufanyiwa nini? Hiyo dawa pia inatumika katika wasichana wetu na jamii ya Kiislamu. Alafu ile dawa ingine ni kete, kete ambayo ndio imechange narrative ya Isiolo. Siku ya leo tunazungumza Isiolo kuhusu mambo ya madawa kwa sababu kete ndio imebadilisha narrative ya mji wa Isiolo. Tunakubaliana, sio? Vijana wengi wameathirika, lakini swali, mbona kete imeingia Isiolo na imeingia wakati gani? Hapo ndo tunafaa kuangalia. Kete, wakati Vision 2030 ilipotangazwa tu, miradi ya LAPSSET na nini ilipoanza kutangazwa, ndo kete pia iliingia punde vijana wetu walipoanza kazi ya bodaboda, kwa sababu hii wenye kuleta hii cartels ambayo wameingiza hii dawa wanalenga generation wale ya vijana. Wazee wakiondoka, vijana watamalizwa na kete, mtaondoka mji bila kutaka. Hiyo ndo target. Na punde vijana wetu walipoingia katika biashara ya bodaboda, vijana wanapata shilingi 300, 400, 500 kwa siku. Vijana 50 leo wakiingizwa kwa kete, atapeleka hiyo shilingi 500 wapi? Vijana 100, piga hiyo hesabu. So vijana wetu zaidi ya 1,000 wako katika biashara ya bodaboda. Hao vijana ndo walikuwa targeted na hao vijana ndo wameokotwa saizi na kete. Je, hii kete inawamaliza vipi na hao vijana tutawasaidiaje? Swali ndo hilo. Hili kete kama vile Madam Wanakada amesema, sio ile kete ya kawaida. Hii ni synthetic. Ungefuatilia, ilianzia kule South Africa, inaitwa unga, inatengenezwa kutoka zile concoction ya zile dawa ya rat and rat. Mnajua dawa ile sumu ya panya, rat and rat, Ikichanganywa na ile dawa ya kuzuia makali ya ARV, ya ukimwi ARV, hizo ndo inachanganywa siku hizi. Kwa sababu ya sayansi na utafiti, hizi vitu zinafanywa, inaitwa synthetic, unafanya tu pale kwa nyumba. Hizi kete hizi ndo vile imeingia na vijana wetu ndo wamekuwa targeted. Swali, 2017 nilienda mji wa Merti, nikazungumzia kidogo tu, nikazungumzia kuhusu ili dawa ya kete. Niliporudi 2022 nilitaka kwenda Merti tena kuzungumzia, nikaambiwa usikanyange mji wa Merti na ukazungumzia ubaya wa madawa kulevya, kwa sababu uchumi wa mji wa Merti inategemea madawa kulevya na utapigwa na akina mama. Niliambiwa hivyo, subhanallah. Sisi siku ya leo tunaambiwa vijana wetu wamejenga majumba makubwa kutokana na biashara ya dawa kulevya. Bangi ya shasha tumehalalisha haramu na halali tunafanya haramu. Shukran sana.
Asante.